Lakini unavyowataja Bravos, of course hawana kiwango bora sana ambacho kinaweza kikawa tishio mbele ya Simba, lakini tuliwaona namna ambavyo walicheza na Coastal Union. Ni moja kati ya timu ambayo haina madaraja makubwa ya wachezaji, lakini kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana wale wachezaji ambao wanaweza kutumia makosa ambayo utayafanya wapo kwenye timu ya FC Bravos. Kwa Simba zaidi utaitazama faida ambayo wameipata baada ya kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Maana yake kuna ile fitness level ambayo mwalimu alikuwa anaitafuta na kwa kiasi kikubwa inawezekana amepata wapi pa kuanzia kwenye mchezo wa leo. Kwangu mimi naamini zaidi katika maeneo ambayo anakwenda kuamua mechi leo, itategemea zaidi namna ambavyo Deborah Fernandez Mavambo atakuwa bora, kwa sababu tunaona kwenye mechi ambazo amecheza Simba kama Deborah Fernandez Mavambo hayupo kwenye ubora, unamuona Jean Charles au namna ambavyo ana struggle kutengeneza nafasi. Kama ulimtazama kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Young Africans, hizo ni mechi ambazo ni kama huwa zinaonekana zinamshinda pale ambapo wanakuwa wamekamatwa kwenye eneo la kiungo. Lakini kwangu mimi nadhani kwa kocha Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri sana kusoma mchezo kadri ambavyo unakwenda. So naamini katika kikosi ambacho amekuwa akianza nacho akitokuwa na mabadiliko makubwa sana, mabadiliko labda atakuwa kwenye namna ambavyo ataingia na namna ambavyo wachezaji watakuwa wakitekeleza majukumu ama kwa maana wakitekeleza zile mbinu za mwalimu.
Ni kitu gani hasa kifanyike ndani ya dakika 90 Simba kuweza kufuta ile aibu ambayo imefanyika hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza ni kuingia na nidhamu bila kuwakosea heshima FC Bravos, kwa sababu tunaona timu nyingi sana ambazo zina madaraja makubwa kwa mechi za jana. Kama ulitazama timu kama Pyramid imeweza kushinda kwa mabao 5, lakini Mamelodi Sundowns wametoa sare. Hizo ni timu ambazo hali hivyo, hizo ni timu ambazo unavyolitaja soka la Afrika limejaribu kutengeneza ile standard level ambayo wao kuwakosa kwenye hatua ya makundi, robo finali inakuwa ni ngumu zaidi, lakini unaona namna ambavyo wameanza. Lakini pia hata Yanga ukumbuke msimu uliopita walianza kwa kufungwa, wamepoteza kwa mabao 3 wakiwa ugenini, wakaja nyumbani wakatoa sare na National Ahly, lakini tukaona baadaye wakaibuka kama timu ya kwanza na kuweza kufuzu katika kundi lao. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba wanapaswa kukifanya, hawatakiwi kuingia kama timu ambayo inaamini kwamba sisi tuna kila kitu cha kutufanya tushinde, kwa maana kutaka kuthibitisha huo ukubwa na kupishana nao wapinzani wao bila kuwa na tahadhari. Kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa na tahadhari ya kujua wakati gani tunapaswa kushambulia, wakati gani ambao tunapaswa kuzuia. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuwafanya Simba wakaibuka kama timu ya kwanza leo.
Unadhani jana walifeli wapi watani wao mpaka wakaweza kuruhusu magoli mawili ndani ya dakika 90?
Watani wao katika mechi ya jana ni mechi ambayo kabla haijachezwa mimi nilitukanwa sana, kwa sababu niliwaambia kwamba uwezekano wa Young Africans kushinda kwenye mechi ya jana ni mdogo sana, lakini watu wakanijia juu. Hii inakuja baada ya kuambia kwamba amekuja kocha mpya ambaye hajui tabia za wachezaji wake, so alihitaji walau mechi moja ya kimashindano au mechi moja ya kirafiki kuweza kuanza kusoma tabia za wachezaji wake, lakini sivyo bahati hawajacheza mechi ya kirafiki wala ya kimashindano. Akaenda kucheza na Al Hilal Omdurman ambaye ina kocha anaocheza mpira ndani ya uwanja na kichwani, yani anajua wakati gani nishambulie, wakati gani nizuie, substitution gani nifanye, nicheze kwa tempo ya aina gani, kwa dakika gani. Ukitazama namna ambavyo Yanga jana wamecheza, of course hawakucheza vibaya sana, lakini unaweza ukawasifia Al Hilal Omdurman namna ambavyo walikuwa na ubora mkubwa kwenye kutekeleza majukumu yao ndani ya uwanja, na pale ndo tunakuja kuthibitisha kwamba experience kuanzia kwenye technical bench, ukienda kuwalinganisha na technical bench la Al Hilal Omdurman unagundua ni vitu viwili tofauti. Angalia hata substitution ambazo Sead Ramovic jana anafanya. Tunaamini kabisa katika uti wa mgongo wa Young Africans unaundwa na mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Unamkosa jana Aucho, nafasi yake anachukua Duke Abuya, na tuliona kiwango ambacho alikuwa nacho kipindi cha kwanza, lakini baadaye anawatoa hao wachezaji ambao wana asili ama wana sifa za kuwa wanakaba. Anaingia mchezaji kama Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, wote ni wachezaji ambao hawana sifa ya kukaba. Akawa anacheza na viungo karibia watatu ambao wote sio wazuri kwenye kukaba. Stephane Aziz Ki anaonekana kabisa tempo yake iko chini, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama ambaye ndo ana sifa kabisa za kiukabaji, huwa ana enjoy pale timu ambayo inamiliki mpira. Kwa hiyo inawezekana kocha angecheza mechi ya kirafiki, angejua namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kuwa wanazitafsiri mbinu zangu ndani ya uwanja na kujua kitu gani ambacho napaswa kukifanya baada ya kuwa na wakosa wachezaji wangu muhimu. Lakini mbali na hapo, uwapongeze pia wapinzani wao kwa sababu hawakuwa bora sana, kwa maana sio kama walimiliki mpira muda mwingi. Ukiangalia kipindi cha kwanza walijua kabisa tunacheza na mpinzani ambaye ni mara yetu ya kwanza kucheza naye, kwa maana kocha ni mpya, hatujui namna ambavyo wataingia. Kikubwa ambacho walikifanya, wakaingia na tahadhari, wakacheza muda mwingi kwenye eneo lao, lakini baada ya kuona kwamba nafasi ya sisi kupata bao ipo, kwa sababu baada ya kuona mshambulia mpinzani wako na uweki mpira wavuni, unampa nafasi ya yeye kuendelea kubaki mchezoni. Kwa hiyo Al Hilal wakatazama kabisa Yanga sasa hivi washatumia nguvu kubwa kutaka kuthibitisha huo ubora, lakini imeshindikana. Tayari wamechoka. Naingiza wachezaji ambao naamini nafasi kadhaa ambazo nitazipata wanaweza kuzitumia. Wanafanya substitution wachezaji wawili wanaenda kumpa bao la kwanza.
Yes, Yusuf, tunaona Bravos the Marquis wamechelewa kuingia nchini wakimaliza mambo yao yote nchini kwao. Hii inaweza kuwa na faida ama hasara kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo.
Mimi zaidi naiona ni hasara kwao kwa sababu kitendo cha kuja siku moja kabla ya mchezo, kwanza kisaikolojia kwa mchezaji inakuwa sio sawa. Kuna ule uchovu ambao unakuwepo, na inawezekana kwangu mimi naweza nikasema kwamba tayari wamekubali kwamba wameona hakuna njia yoyote ambayo wao wanaweza wakatoka hai, yani pasina kuuawa kwenye Benjamin Mkapa. So ndio maana hakutaka kutumia gharama kubwa sana labda ya kuja wakodi hoteli, wakodi uwanja kwa wacheza mazoezi, wakaja siku moja kabla ya mchezo. Maana yake hadi hivi sasa Simba yuko mbele kwa bao moja ukitazama mechi. Yeah.
Pengine
Unamuona Fadlu akiingia kwa namna gani siku ya leo?
Mfumo wake ni ule ule wa 4-2-3-1, lakini kuna wakati ana switch pale ambapo anakuwa anashambuliwa, ana switch kuja kwenye mfumo wa 4-4-3, kwa maana 4-3-3, anakaba na viungo watatu, muda mwingine Jean Charles au anashuka kwenye eneo la kati, lakini kuna wachezaji wake muhimu ambao wamekosekana kwa hivi karibuni. Mchezaji kama Yusuf Kagoma, nafasi yake imechukuliwa na Fabrice Ngoma. Athari ambayo naiona kwa hao wachezaji wawili wakianza, kwa maana ya Fabrice Ngoma na Deborah Fernandez Mavambo, hao wote ni wachezaji ambao wana sifa moja ya kiuchezaji, kwa maana ni wazuri zaidi kwenye kupiga pasi, lakini sio wazuri sana kwenye kuilinda back four. Kuna muda Fabrice Ngoma anatamani kupanda juu, na hata ukirudi kwenye msimu uliopita ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa anapandisha mashambulizi, lakini katika msimu huu Deborah Fernandez Mavambo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao aina yake ya kiuchezaji inatuonyesha si mchezaji ambaye anatulia eneo moja, na ili timu icheze itengeneze nafasi inamtegemea zaidi Deborah Fernandez Mavambo kwenye ku-overlap kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine na kuweza kuonyesha ule ushirikiano wa namna ambavyo anaweza akawa na tafsiri mbinu za mwalimu. Lakini kama anarudi leo mchezaji kama Yusuf Kagoma ama Okejepha, inawezekana kukawa na kitu kizuri zaidi, kwa maana tukashuhudia namna ambavyo Simba atakuwa bora zaidi, kwa maana atatengeneza balance ya kushambulia na kujilinda, kwa sababu atakuwa na mchezaji ambaye yeye sifa zake ama tabia zake ni kuilinda back four na hana tabia ya kuwa anapanda moja kwa moja.
Tahadhari ya namna gani ambayo Simba Sports Club wanabidi waje nayo wasiyakute waliokuta wapinzani wao hapo jana?
Tahadhari kwanza ni kumheshimu mpinzani, yani hicho ndio kikubwa, lakini pia wanapaswa kucheza kimkakati, kwa maana tunaita objective football, kwa maana tunacheza na timu ambayo of course tumeizidi kila kitu, lakini tusijawe na ile imani ya kwamba sisi ni timu ya kwanza, kwa sababu hata hawa ambao wamefika hapa hawajafika kwa bahati mbaya. Maana yake hadi wanafika kwenye hizi hatua kuna timu ambazo walizifunga, lakini kwenye ligi yao pia walifanya vizuri. Kwa hiyo wanataka kuwa na tahadhari pale ambapo wanashambulia na pale ambapo wanajilinda zaidi wakiwa wanajilinda.